Huko chini first floor, hapo ndo utapata bank.
Go.
Hey guys, Lilian again here with another bang video. First days in Nairobi. If you're new to this channel, make sure you like, comment, view my videos and hit that subscribe button. Sasa story iko hapa. Nimeishi Nairobi, my first job. Nikapata kazi, nikaenda. So I remember this day I was given a check to go and bank. Bank ilikuwa kwa mall. So ikikuwa kwa mall, me I thought kupanda juu kwenda kwa bank I was to use stairs. Kumbe the mall inatumianga lift. So ndo mimi huyo nimezoea flat zote zinapandwa na stairs. Nikaenda kufika hapo chini nikaanza kutafuta stairs. Chini kulikuwa shops. Nikienda kuingia napata naingia kwa shop ya mtu ndani. So nikaanza kuzunguka nikitafuta stairs sipati. So nilikuwa nifanye nini? So nikaona msee alikuwa anafagia hapo nje. Akaona nikaa nakaa confused. Then nikamuuliza napanda juu aje? Akanipointia hapo. Akanipoint, mi naenda kuangalia sioni stairs. Juu sasa as we all know, kwa lift hujuangi kaa kuna lift kama imejifunika, lazima ifunguke uone, lazima uingie. So it was just flat, inakaa tu wall. So mi naenda sioni stairs, namrudia, ananipointia tena sioni. Nimerudi mara kaa tatu ase, ananipointia sioni. Ndo nikamrudia tena, ndo akanishika hivi, akaenda akafinya nini, akafinya hiyo mlango, ndo ikafunguka, alafu akaniambia ingia ndani. Mimi nimeambiwa niingie, sijui story na lift. Mimi nimeingia mahali nafikiria naingia kwa stairs nipande. Sikuingia, lift ikajifunika. After kujifunika sasa, mi sijui ukiingia kwa lift unafaa uclick ile floor unafaa upande. So mimi si nikaingia, alafu tukapanda. Nikaona tu inaenda, mi nafikiria inaenda tu, naona hata sijui tuna nini ina happen. Nikaona imeenda, so place ilifika nikaona imefunguka. So mimi nikitoka kutoka nilipata na kichwa ya soja. Anauliza, msichana, unakaa niko umepotea, unaenda wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa nimetumwa bank na nimekuja bank. Akaniambia si huku, huku ni juu kabisa, bank iko first floor. Mimi Lilian sasa sikuwa najua bank. But okay, nilikuwa naona bank ndio ile pale, but sasa kufika place iko sikuwa najua. And then kuingia kwa lift nilikuwa nafikiria maybe itanipeleka tu place nafaa. Sikuwa najua eti unafaa ufinye ile button yenye ile place ile floor unaenda. So soja akaniambia sasa, msichana, utakurudi. Tukangoja tena nini, akanifungulia nikaingia. Kuingia na mimi tena afinye ile floor naenda. Tukaenda kuingia tena, nikarudi hadi tena ground floor. Kurudi ground floor sasa, si niko chini na naona tena bank juu. Mimi nitadu nini? Ndo huyo mtu wa kufagia tena akakuja akanifinyia tena ikafunguka. This time round tulikuwa na msee, nikaona amefinya first one, like mimi nilikuwa naona hizo namba lakini sijui ni za nini. Nikaona amefinya one, kufinya one sasa si ndo tukaingia, nikaona tumefika, then tukashuka ile floor ilikuwa na bank. So guys, that was my experience in a lift first time in Nairobi. So share your story with me, let me know how yours was in a lift, and if you have another story you can share with me, kindly let me know. Continue supporting me, continue viewing my videos, hit that subscribe button and support me, guys. That was my time today. Bye.